Kwamba akija sasa kwenye mwili wako, ile hali inawapatia kama inawapatia favor, inawapatia nini? Inawapatia kama hiyo chachu ya wao sasa kusababisha nini? Matatizo. Na sasa unapokuwa umewala kutoka sehemu ambayo wao ndio makazi yao, wataingia mwilini kwako. Mwilini kwako wanaingia tumboni, wanatokea kupitia nini? Kinyesi. Kwa hiyo wewe unapokuwa umeendelea kujisaidia ndio unavyozidi kusambaza nini? Ugonjwa.
Tubakize hiyo elimu kwamba watu wale vyakula vya moto, lakini cha msingi ni kwamba usafi uzingatiwe wakati wa maandalizi ya chakula, kuhakikisha kwamba chakula chako kinaandaliwa katika mazingira safi. Wewe mwenyewe unanawa mikono wakati wa kuandaa chakula, na hata ukiandaa matunda umeyaosha vizuri kwa maji ya moto, na baada ya hapo chakula kikipikwa, kikiiva, kiliwe kikiwa bado ni cha moto.
Vyombo vile ambao wako field wanaona hali halisi pale, nyinyi mtapata ukweli, lakini pia hawa na sisi waandishi mtakuwa mnatusaidia. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi ni swala zima la ushirikishwaji hasa kwenye tukio hili, na ikiwezekana ili wananchi wajue kwamba hili ni tatizo, ni lazima kuweka wazi. Corona iliwekwa wazi, watu walikuwa zinapigwa picha mpaka za hospitali, watu wanaona hii, kumbe ndio ukiumwa corona unakuwa hivi. Mtu anajifunza. Leo hii ukiingia mtaani hamna mtu anayejali kipindupindu, kwa sababu kuna usiri, watu hawafahamu.
Sisi hatujasoma kuminyaminya story. Yaani sisi tunaitwa ni voice of voiceless. Sawa. Issue ambayo inatakiwa iwepo, mkubali sisi kutupa balance of story. Wakati mwingine sisi hatuhitaji pesa zenu kutupeleka field. Sisi mtuache sisi wenyewe tuende kule, lakini tukirudi tupate balance ya story. Lakini pia mtuambie, what if nimeenda nime invent story, sawa? Halafu inahitaji kubalance. Watu wa kubalance mmegoma. Ile story ni dampu.
Ukiandika story alafu zikaamsha mamlaka, jua story yako imefika panapostahili.
Kabisa.
Hiyo ndio impact ya journalism sasa.
Imepiga sindano.
Kwamba umefanya kitu ambacho mamlaka zimeamka, ina maana sasa wale wananchi wa Kirumba wataenda kupata solution.
Ili mradi una facts kitaaluma. Mtu akikutishia, piga story ya pili, akija mara ya tatu piga nyingine mpaka atachutama. Ndio taaluma inavyosema, ili mradi kuna ukweli na picha tunaziona pale.